Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole, bana hapa ameamua kuleta za ndani kabisa. Nadhani nimeweza kuletea habari moja ya Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa ameenda kucomment kwa Kajala Masanja baada ya Kajala Masanja kuposti taarifa ya kwamba Paula ameolewa na sasa hivi anaitwa Mrs. Ali. Sasa Juma Lokole amekuja za ndani kabisa tena hapa kwenye page yake ya Instagram baada ya kuposti video ya Paula ikionyesha amefunga ndoa na mwanaume wake huyo. Umependeza kweli kweli, na unaambiwa huyu bwana ana pesa, ni hatari, ana pesa chafu, ana hela za kwenda, yani hakamatiki. Mwamba ana pesa, mwamba amepambana, amezitafuta pesa na sasa ni muda wa kuzitumia. Anazitumiaje? Anazitumia na watoto wazuri kama hawa kina Paula Masanja. Na lakini watu wanasema kwamba Paula bana, juzi kati tu alikuwa kwenye mfungo, alienda kwenye Jumatano ya Majivu. Kwa hiyo manake sasa imekuwaje tena ghafla hivi tena anafunga ndoa tena ya Kiislamu, anabadilisha na dini au anatuchezea tu akili yetu. Juma Lokole ameweza kuposti picha akiwa hapa Kajala, Paula wakiwa wamependeza kweli kweli, lakini pia kuna video ya Paula akiwa amependeza kweli kweli na bwanake, na akasema kwamba Paula kaolewa. Hebu tuangalie kwanza video. Kama kutoka angalia video, Juma Lokole anasema kwamba anko, nina raha kama nimetailiwa upya. Bosi mkubwa, bosi kubwa mjini Paula wangu, nakupenda sana. Ongela sana kwa kuolewa. Juma Lokole akaendelea kusema kwamba tuache watu wenye pesa, tuache watu wenye pesa. Tuwaendekeze wasanii wenu wenye drama. Nachukia sana. Tumefunga mkataba na wasanii wenu, bakini nao wenyewe wasanii wenu hao. Maana yake akina Rayvanny. Jambo limeisha kwa heri kabisa. Niliwaambia huyu ni bosi mpya mjini. Tukutane Mlimani City baada ya Ramadhani inshallah. Mwenyezi Mungu akijalia tunakutana Mlimani City. Juma Lokole anakwambia yeye ndo anazijua kila kitu, anajua kila kitu na anasema tukutane mwezi wa 5 baada ya mwezi Ramadhani, basi ndoa inakuwa ni babu kubwa kabisa. Paula kaolewa na tajiri na hataki kuendekeza mambo ya wasanii kwa sababu wasanii hawana pesa. Wao ni drama tu lakini hawana chochote. Wasi kwamba anko wake na Paula upo. Wasi kwamba nimejaa tere. Wasema hii nyimbo gani jamani, inatoka lini? Can't wait. Hii ngoma itakuwa ni kali sana. Wasema naona kuna mtu kauziwa generator lenye shoti. Huyu anasema kwamba tunacheza na wenye pesa nyie, vidampa, endeleeni kuvuta bangi tu. Wasema mnapendeza sana jamani. Mara papu Paula anatoa nyimbo. Wasema alafu kuna mtu anasema ukivaa hovyo hauolewi. Wewe nani kasema ndoa ni bahati bana? Wasema wewe si ulituambia Rayvanny karudisha majeshi ya imekuwaje tena? Wasema kwamba nikome, naombeni mnikome kabisa. Juma Lokole anasema kwamba mnikome, mimi sikusema hiyo kauli. Wasema Juma utafika mbinguni umechoka sana, akigeugeu mkubwa wewe. Wasema wewe ni mnafiki sana Juma. Juma nimekuita mara tatu, mbinguni utapasikia tu. Wasema Mungu anifundishe kunyamanza, vina muda basi inshallah. Mungu akusaidie. Leo mashamsham kutanoga kweli kweli. Wasema Juma mbinguni utaenda kuchomwa na mafuta ya Mwamposa. Yaani wewe ni mnafiki sana. Ulikuwa unamsifia Rayvanny kwamba amepata mwanamke mzuri, lakini leo hii tena umeanza tena kumcheka, unamuongea vibaya. Ila kwa kweli wewe mbinguni utapasikia tu, mnafiki mkubwa. Sijawahi kuona mtu mnafiki kama wewe. Anyway, acha tuone ukweli uko sehemu gani. Mimi naamini ni kiki tu hapa ya ngoma na hakuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Paula na huyu mtu ambaye sijui ndo muoaji. Kwa hiyo hapa shabiki anakuambia yeye anaona ni kiki tu na hakuna chochote ambacho kinaendelea kati ya hawa watu. Wasema kama uko single, wasema Juma hivi akitoka kuzaliwa Kajala ndo wewe unaingia. Juma Lokole mbona ghafla sana hivi jamani, hata mjatupa taarifa. Wasema naona Feima atafanya party leo, kama ni kweli ameolewa, Feima atafurahia na atafanya party. Anyway, ongela kwake kama ni kweli. Lakini wasema huyu Ramata huyu movie zake nyie anaoneshaga uhalisia kwenye kama kweli kabisa. Wasema kwa hiyo Juma Tunaolewa na tajiri kwenye chumba hicho na hizo nondo na pazia hizo, shuka la 6,000 Ilala jamani, unapata alafu namuita ni tajiri. Hebu acheni basi, hiyo ni movie tunajua. Juma umelipwa pesa na wewe uweze kupromote ujinga tu. Hauna akili wewe. Ungekuwa unajielewa basi usingefanya ujinga huo. Unasema kwamba Juma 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 nakuita mara tatu, wewe acha uongo, hiyo ni movie. Lamata anafanya mambo yake kama kawaida, hapo hakuna cha ndoa wala ndoana. Hapo hakuna kitu kama hicho. Unasema kama Juma Juma Juma, wewe ni mnafiki sana. Wewe ndio ulituambia kwamba Rayvanny karudiana na Paula tukafurahi, halafu tena leo hii unatugeukia unatuambia eti wasanii wana drama. Kwa hiyo ndoa haipo tena, Rayvanny pamoja na Paula. Wewe ni mwongo sana, hata hii ndoa siamini kama kweli ni ya ukweli, maana wewe ni mwongo sana. Wewe ni mwongo sana Juma Lokole. Mimi hivi sikuamini tena. Kwamba anasema kwamba huyu ni mwongo sana na hamwamini tena, hamwamini tena kuanzia leo, hata milele hamwamini Juma Lokole. Juma Lokole ni mwongo kwa sababu mambo yake akiongea si ya kuamini. Wanasema kwamba Juma wewe ni muongo tu, hakuna cha ndoa wala nini. Hapo ni uongo tu, hakuna ukweli wowote. Wanasema kwamba okay, nimekuelewa bana, nimekupenda pia Juma Lokole, uko vizuri sana. Uko vizuri sana. Wewe ni mtu pekee anayekushabikia, mbea pekee ambaye unajua vitu vingi sana kuliko yeyote. Wanasema kwamba lakini mbona imekuwa ghafla sana Juma Lokole? Rayvanny anajisikiaje huko aliko? Hali yake ikoje? Wakati mlimwaminisha kwamba ulituaminisha kwamba umesharudiana na Paula na Fima kaachwa. Leo hii tena unatuambia Paula kaolewa. Hivi ni ukweli au mnataka kutufunga tu kamba? Mimi sitaki kuamini kama hizi mambo ni za ukweli. Acha tu niishi na imani yangu ya kwamba Juma Lokole ni muongo sana. Wewe hauna ukweli wowote, ni muongo mno. Wanasema kwamba hongera sana Paula kama kweli umeolewa, na utulie sasa kwenye ndoa, Mungu akulinde. Wanasema kwamba hongera sana Paula. Wanasema kwamba Kajala naona sasa atatulia, maana alikuwa anateseka, anaweweseka, wenge litamshuka sasa, atatulia kwa mwanae ale maisha kidogo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Watu wakiendelea kutoa maoni yao hapo kwa Juma Lokole baada ya kuwa umeposti hiyo taarifa ya kwamba Paula kaolewa na mtu ambaye ana pesa, tajiri kabisa, na wasanii hawa wanakuwa na drama nyingi. Kwa hiyo wameamua kumpiga chini Rayvanny ili waweze kuwa na huyu msanii ambaye ana pesa zake, ambaye ana moto wa kutosha. Bwana, huyo ni Juma Lokole na mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako option support nalo, lakini kama namba yako ya kwanza tumeacha ni hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukila makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. Kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zetu daily. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.